Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza tunasikia kanisa la Antokia wakisali pamoja, Barnaba na Paulo na wengine wanasali, wanakuwa na ibada, wanafunga na Roho Mtakatifu anawaelekeza vizuri. Kanisa hili limetambua roho ya kimisionari. Baada ya kusali, Paulo na Barnaba wanatumwa waende tena kwa watu wengine. Sikia wanasafiri baharini, wanaenda kuwahubiria tena watu wengine waweze kumfahamu Yesu. Kanisa hili lilifahamu kwamba baada ya wao kumfahamu Yesu, inahitaji pia na watu wengine waweze kumfahamu. Hii ni roho nzuri sana ya kimisionari ambapo hata kanisa la sasa ipo hivyo. Sisi tunaombwa tuwe na roho hii ya kujua kwamba sisi tuliopata bahati ya kumfahamu Yesu na kuwa na kanisa zuri pengine na kusali, bado kuna wengine ambao bado hawana kanisa zuri, hawana mahali pa kumwabudu Mungu vizuri. Kuna wengine pia bado hawajamfahamu Yesu. Kwa hiyo sisi tuzidishe majitoleo yetu kama kanisa la Antokia, ili basi watu wengine waweze kupata Injili, watu wengine waweze kumfahamu Yesu, na kumfahamu Yesu sisi pia tunapata baraka. Kama Yesu anavyosema katika somo la Injili kwamba yeye na Baba ni wamoja. Mtu yeyote anayemfahamu Yesu anamfahamu na Mungu. Ukimkataa Yesu basi umemkataa Baba, kwa sababu Yesu anasema kile alichokisikia kwa Baba yake. Na ukikataa maneno ya Yesu unakataa maneno ya Mungu Baba. Kwa hiyo utapokea hukumu. Ndugu zangu, sisi tujiombee tuweze kuwa na roho ya kuyapenda maneno ya Yesu. Tuache zile dhana za kutaka kujiongoza ongoza wenyewe. Kama tunavyoona Wakristo wa Antokia walikuwa wakisali, wakimuomba Mungu, wakifunga na Roho wa Mungu akiwa anawaelekeza vizuri. Hivyo na hivyo na sisi tunapaswa tumwamini Yesu. Yesu yeye atuongoze vizuri na tumsikilize. Yeye ni mshauri wa ajabu. Tushauri tunapoamua kumsikiliza, mambo mengi yataenda vizuri sana. Yesu yupo nasi katika Ekaristi Takatifu, tumpokee. Tukimkataa, tunamkataa Mungu Baba. Tunaambia anayekataa maneno ya Yesu, basi ukimkataa Mungu Baba unayohukumu. Sisi tusikubali kuhukumiwa kwa kosa la kushindwa kumwamini Yesu. Badala yake tumwamini, tujitoe maisha yetu, tuwe na imani kweli, tumtangulize kwa kila kitu. Kanisa la Antokia walikuwa wanasali, na sisi tujiulize, hebu tujipime, tunasali au tunaongozwa tu na vihisia vyetu na vitu vyetu tunavyovipenda? Kweli bado hatujamweka Mungu kwenye kazi zetu vizuri, bado tuna mawazo, tuna hofu hofu pengine ya ushirikina, na tuna hofu hofu ya waganga, tunatamani tamani kwenda kwa waganga waganga hivi, yaani tunawaamini kama wana nguvu nguvu zaidi kuliko Yesu. Hata kama tukimwamini Mungu tunaona kuna kitu bado kinatakiwa kiongezwe fulani hivi. Sisi tusiwe na roho ya namna hii. Mungu anatosha. Bwana wetu Yesu Kristo anatosha kabisa. Sisi tukubali kumpokea, na kwa kumpokea huko tutayatakasa maisha yetu. Mambo mengi ambayo yanatusumbua, tungeamua kujikabidhi kwa Yesu na kuwa na imani kuu, wala tusingekuwa na wasiwasi. Lakini sisi ni vigeugeu mno, yaani tunaamini nusu huku mguu huko huku na huku na huku. Tufundishwe na roho ya watu wa Antokia walipokuwa wanampenda Mungu, wanafunga na kusali. Fahamu kabisa sala ya kufunga ina nguvu. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, pepo wengine hawaondoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Sisi tujitahidi wakati mwingine tufunge, tuombee mambo yetu, tusali, tuombee mambo yetu. Tusikubali tu kukaa tu kuridhika tu. Wengine lazima kusali sio tu katika hali ya kawaida kawaida, lakini pia tusali tujiongeze tena mafungo yetu wenyewe, tufunge kwa ajili ya kuombea jambo letu hivi. Huko ndiko kukomaa katika sala. Tusiridhike tu na sala zetu za kawaida ambazo tumezoea, pengine tujificha kwenye umati. Tuna mfungo wetu, na jambo unaliombea, unaombea sijui mtoto wako, unajiombea mwenyewe, kuna kazi unaiombea, basi funga hata kidogo, sali. Sala ya kufunga ina nguvu sana. Basi nakutakia siku njema, Mungu.